Sisi Tanzania Girl Guide ambapo tunajikita zaidi kwenye maadili ya mtoto wa kike, tumeona kwanza tuanze na kambi ya mafunzo elekezi kwa viongozi ambao wamechaguliwa, na viongozi hawa watafanya kazi kwa miaka 3. Sasa kipindi hicho cha miaka 3 tumepata fursa ya kuweka mikakati ya nini kifanyike au wakafanye nini ili wajipange vizuri katika kutekeleza yale tuliojifunza. Sasa tuliojifunza ni kwamba hao wataenda kuanza kuwafundisha au kuandaa vijana wetu katika makundi rika. Wale wenye umri la miaka 5 mpaka miaka 9 wana mafunzo yao ambayo hayo yanawafunza au kuandaa katika hali ya usafi, yani yale maisha ya kikawaida, lakini pia hata ile maadili yanaanzia hapo kidogo kidogo. Kwa hiyo mitaala yetu ambayo tunayo mpaka kufikia watoto wa miaka 30 yametofautiana katika misingi kwamba yote yanaenda katika taratibu zenye lengo moja tu la kumwandaa na kumjengea maadili mtoto wa kike katika uwezo wa kujitambua, uwezo wa kujithamini na uwezo wa kuyaishi yale ambayo anaamini kwamba hayo ndio sahihi katika maendeleo ya taifa letu.
Pengine labda kamishna unazungumza
Tunayopata kuwa karibu na watoto wetu, naona changamoto inayojitokeza kati yao ni ile kwamba ule ukaribu na wale watu ambao wanawaongoza imeonekana kwamba ni changamoto, kwa sababu mara nyingi wazazi wana majukumu mengi kiasi kwamba muda ule unaotengwa wa kuwa karibu na watoto unakuwa pia hautoshi, na hiyo inaeleweka kwa sababu ya majukumu ya kazi. Lakini swala la Girl Guide ndio tunajikita hapo kwamba tunakuwa na makambi mwisho wa wiki. Kwa mfano makao makuu pale siku ya Jumamosi ni siku ambao vijana wanakuja pale makao makuu, wanakaa katika rika zao na viongozi wale wa mafunzo wanakuwepo kuwaelekeza, wanakaa kama yani ile kirafiki zaidi kuliko ni kukaa kama mwalimu na mwanafunzi. Ule ukali haupo, lakini ni kumfanya mtoto aweze kukubali yani kwamba huyu mtu aweze kuwa muwazi kwake, kama ana changamoto anazokumbana nazo asihofu kumshirikisha yule kiongozi wa Girl Guide. Na sisi pia tunajenga ule urafiki katika nia moja tu kwamba huyu mtoto wa kike anahitaji kuwekwa karibu ili aweze kuyatambua yale ambayo yanampasa kutenda. Kwa kina mama wenzangu, wazazi wenzangu, na waasa kweli muwahimize watoto wenu wajiunge na Girl Guide, na sio kujiunga tu, washiriki pia katika yale makambi ya mwisho wa wiki ambayo tunatenga muda wetu kukaa nao, yani kushirikishana yale ambayo yanaendana na umri wao ili waweze kuwa viongozi na wamama bora kwa taifa lijalo. Na mimi napata amani kidogo kwamba imeanza kueleweka na imeanza kukubalika. Kuna hali ile ambayo mtoto wa kike sasa hivi anaanza kutambuliwa, anaanza naye kujiona katika jamii kwamba akasikika na watu wakamsikiliza. Kinyume na hapo tulipotoka, mtoto wa kike alikuwa yupo kwa sababu wewe wa jikoni labda au wewe wa huko uani, lakini sasa hivi watoto wa kike nao wana nafasi katika jamii.
kwa watoto wa kike, lakini inaonekana maadili na mambo mengine kwa watoto wa kiume yameanza kuporomoka. Pengine hili mmejipangaje kuhakikisha uwiano unakuwepo kati ya wanaume na wanawake?
Sisi kama Tanzania Girl Guide tunahamasisha kwamba wale watoto wa kike ambao wanajiunga na Girl Guide, tufanye mfano kwamba katika shule wavulana tunawahamasisha pia ingieni scout, kwa sababu wote lengo letu ni moja, kumjenga Yule. Na kuna vipindi vingine, kwa mfano tuna kipindi cha Safe Smart, yani ukiwa uwe salama mtandaoni, ambapo hivyo tukiingia katika mashule tunawajumuisha wote, wavulana na wasichana, tunakaa pamoja na hiyo programu inaendelea kwa wote ili kuweza kuwajengea yale maadili kwamba wakiingia mtandaoni waingie kuwe salama, sio kwamba wanavuka mipaka ile ambapo kuna mambo mengine ambayo yanakuwa hayastahili wa kuwajengea maadili. Kwa hiyo shirikishe yale ambayo yanafaa ili wote tuweze kulenga maadili mema ya vijana wetu.
Nashukuru sana mama.
Asante sana.